Mimi ni threat kwa serikali bro. Mimi ni threat kwa majizi na matoa rushwa. Jitu lolote jizi, jitu lolote lisiloheshimu sheria, jitu lolote linaloteka watu. Sisi hatuwezi kuwa, mimi siwezi kuwa kiongozi wa TLS. Leo mtu anatekwa, kiongozi wa umma anaenda kuchangia matibabu badala ya kukamata wahalifu. Hakuna sheria yote inayokataza kukataza viongozi wanaotumia vyeo vyao kuiba katika mifuko na fursa walizopatiwa kijamii. Tutawakemea na nitaendelea kuwakemea kwa macho makavu bila kupepesa. Nchi sio yao na sisi sio waalikwa. Wote sisi tuna haki sawa kwa mujibu wa sheria katika taifa letu. Nani alikwambia kuna kiongozi wa juu kuliko sheria na katiba za nchi yetu? Kila mtu anakosolewa. Kila mtu cha muhimu ni kwamba ninapokukosoa nikukosoe kwa kweli, eti kwa sababu nimewakosoa viongozi wa juu. Lakini mimi sikuwakosoa viongozi wa juu kwa kuwaonea. Ni mkataba unaoiba rasilimali za Tanganyika kinyume cha sheria, full stop. No discussion, no compromise. We don't argue law. It says, it says. Kwa hiyo huwezi kunitisha kwa cheo chako au kwa mekanizmu ili niache ukweli. Mimi sio mtu wa kubabaishwa, sitishwi. Kwa sababu nilishasema sitaki hela ya mtu, sitaki cheo cha mtu, sitaki upendeleo wa mtu. Nataka kile nilichopewa na Mungu kwamba hii ni haki yangu basi. Sintawaogopa, nitawaface very strongly kisheria na very strongly within our association, ndani ya chama. Mimi nazungumzia maslahi na haki zetu za kisheria, kwamba ninapokuwa na zile haki sitakiwi kuziomba, natakiwa kuzipata. Ni haki zangu, yani utake usitake. Na serikali sio sehemu ya kwenda kuomba, that we are aslika. Kazi yetu ni kwenda kule kupiga na kuhangaika kule serikali. Serikali inawajibika kwa mujibu wa sheria, mimi nawajibika kwa mujibu wa sheria. Sitaki hisani ya mtu, kisicho changu usinipe, sitaomba. Nipe ninachostahili kisheria, usiponipa nitakichukua kwa nguvu. That's how it is. Lazima tujifunze kuwajibika kama nchi, sio kukaa watumwa tu. Serikali, serikali, serikali. Ukuzungumza ukweli, hutaki kuzungumza, unasema utaikwaza serikali, utaikwaza serikali, serikali ni mali ya mtu. Mahusiano ya mtu na serikali yako kwenye katiba na sheria na kanuni tulizojiwekea. Kwa hiyo hiyo ndio principle yangu. Kwa hiyo kama fikiri hiyo ni tofauti, basi aelewe mimi ndio Mwabukusi na niko hivyo. They hit me, I hit them. Itafika wakati tutazungumza lugha ya mikono ili tuheshimiane. Taifa letu linafika hapa kwa sababu ya hizi organization na hizi professional body kuchezewa chezewa tu. Watu wanazigeuza, wanajigeuza, wanafikiri. Mimi sichezewi kwa namna hiyo. I am a mastermind. Mimi nilishasema sitakimbia nchi hii hata nukta moja, hakuna wa kunikimbiza. Hii nchi ni yangu. Sitatishwa, sitababaishwa, sitatetemeshwa. Na nilisema kama hawataki wakubaliane, wachukue vyeti vyao vyote, lakini nitabaki na akili yangu, nijue kwamba siko TLS. Lakini as long I'm a lawful member, kikombe hicho walichokikoroga watakinywea bila kujali uchungu au utamu wake.